Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Kwa mara nyingine tena ungana nami kupitia episodi namba 2, somo la Jini Maimun. Ni jinsi gani unaweza ukamuita Jini Maimun akakupa pete yake ya utajiri, akakupa mali na akakupa mvuto mkubwa sana. Unaona hizi pete ambazo nimevaa mimi hapa. Hapa kuna pete hii ya pink nyekundu, ni pete ya Jini Maimun. Alafu hapa kuna hii pete nyeusi yenye madini ya hakik, pia ni pete ya Jini Maimun, na hii nyekundu yenye madini ya rubi ni pete ya Jini Maimun binti Debak binti Khafif binti Abu Noah. Ungana nami katika episode ya pili uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza ukamuita Jini Maimun akakupa mali, akakupa utajiri, akakupa mvuto, ukaingia naye mikataba. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Kitu cha kwanza, kama unahitaji kumuita Jini Maimun aweze kukupa mali, akakupa utajiri na akakupa mvuto mkubwa sana, unachotakiwa kuzingatia, jambo la kwanza, inabidi uanze kufunga kuanzia siku ya Ijumaa. Utafunga mpaka siku ya Ijumaa inayofuata, namaanisha kwa muda wa siku 7 mfululizo. Wakati unafunga zile suna, hakikisha usijihusishe na matendo machafu, aidha ya uzinifu. Kama ulikuwa na mkeo usifanye naye tendo la ndoa, kama ulikuwa na mumeo usifanye naye tendo la ndoa. Na vile vile jiepushe na marafiki ambao wanapenda kutukana na kuongea lugha chafu ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, wakati unafunga ndani ya hiyo siku 7 mfululizo. Alafu hakikisha vile vile usile nyama inayotokana na roho, yani kitu kinachotokana na roho, hata mayai usitumie, sawa? Nyama ya aina yoyote usitumie, yani kitu chochote ambacho kinatokana na roho basi usikitumie, sawa? Baada ya hapo, kisha kuwa umeweza umefunga ndani ya siku 7 mfululizo, unachotakiwa kukifanya sasa, kwa wewe ambao unahitaji kuwa maarufu, unahitaji kuwa superstar kupitia Jini Maimun, au unahitaji kuwa tajiri, uwe na pesa kupitia Jini Maimun na uweze kumuita na muweze kusikilizana. Cha kwanza, kama nilivyosema, Maimun binti Debak binti Khafif binti Abu Noah, yule ni Ibilisi lanatullah, Mwenyezi Mungu alishamlani, sababu yule ni miongoni mwa Lucifer na ndio kiongozi wa majini wote wa kike. Na Maimun kama nilivyosema katika episode 1 anaishi katika visima na anaishi katika magofu. Anaitwa Maimun binti Debak binti Khafif binti Abu Noah. Na Maimun anatokea katika koo za Subiani na bibi yake nilisema anaitwa Marjuan. Na jini anayemtawala Maimun anaitwa Lehetatilhi, na malaika anayemtawala jini Maimun anaitwa Kesfa Yail. Sawa eh? Sasa kwa wewe unahitaji kuwa maarufu, uwe umiliki pesa kama hizi hapa. Cha kwanza kama nilivyosema, ukubali kufanya naye tendo la ndoa Jini Maimun, na uwe na akili zako timamu ili uweze kumwita Jini Maimun. Ukishakuwa umefunga ndani ya siku 7, sawa eh? Utatengeneza cycle yako. Ile cycle utakayoitengeneza, hakikisha umetengeneza cycle ya star nyota, sawa eh? Ukishakuwa umetengeneza cycle ya star nyota, alafu utatumia unga wa ugali, alafu utazungusha tena duara katika ile star nyota yako, na huyo kiumbe wako ambaye unamwita, basi hakikisha vile vile unatengeneza ile star nyota. Na kwa sababu Maimun anapenda kuvaa nguo nyeusi na anapenda kutembea na fimbo nyeusi katika mkono wake wa kulia, basi na wewe inabidi uweke tena mishumaa katika pembe 5 za zile za star nyota, Kwa ajili ya cycle, kwa ajili ya kuja kuongea na kiumbe wako, jini wako unapomwita. Hakikisha unapoenda kumwita uwe katika chumba cha peke yako, chumba tulivu, tengeneza cycle ya Maimun, weka ile mishumaa yako meusi, izungushie katika pembe tano za nyota yako, sawa eh? Alafu na wewe pia jitengenezee cycle yako, utaweka mishumaa mekundu, sawa eh? Ukishakuwa umeweka mishumaa mekundu, alafu utachukua ubani, utaweka kitezo chako, utachukua ubani sandarus, utachukua ubani maka, utachukua na ubani zuhura, na utachukua na ubani uvumba, sawa eh? Utachoma pale. Wakati utachoma, utasoma surati Wadhuha, utairudia mara 31 na utaishia aya ya 8, sawa eh? Baada ya hapo utasoma surati wa Shamsi wa Dhuhaha mara 41 na vile vile utaishia aya ya 13. Hiyo ni Washamsi wa Dhuhaha. Kisha utasoma surati Watini wa Zaituni wa Turi Sini wa Hadha albaladil Amin mara 61, sawa eh? Utaishia aya ya 6, sawa eh? Sura ya mwisho utasoma Walaili iza Saja mara 111 na utaishia sura ya 11. Utasoma Walaili iza Saja na utaishia sura ya 11. Hapo utakuwepo umemaliza kusoma hizo sura zako. Wakati unasoma, basi yule kiumbe atatokea pale pale. Akishakuwa ametokea sasa, utaanza kuzungumza naye. Maimun, nimekuita mimi ni miongoni mwa mamaskini, ni mtu ambaye sithaminiki kwa ndugu, kwa jamaa na kwa marafiki, sionekani katika ufalme wa ardhini, sionekani katika ufalme wa angani, sionekani katika ufalme wa baharini. Nakuomba ewe Maimun unistiri na unisaidie mimi. Basi kiumbe wako atakusikiliza. Huwa anaga muda mrefu sana wa kuzungumza, utaongea tu kwa ufupi, maneno yenye maana, mafupi, yenye shortcut. Utazungumza naye. Ukishakuwa umezungumza naye, basi atakupa masharti yake, atakupa mkataba wake, ukiridhiana atakupa na pete yako. Lakini hakikisha unapomwita jini Maimun, kama nilivyosema, uwe tohara, yani uwe msafi na umechukua udhu vizuri kabisa. Na ukimwita jini Maimun, kiumbe Maimun, kama hataweza kuja, basi itabidi uangalie ulipokosea ni wapi. Sawa, inawezekana hujajitoharisha vizuri au hujasoma zile sura nilizokuelekeza vizuri, sawa eh? Au saiko yako utakuwa iweke vizuri, uhakikishe vile vile usiongee na watu, utarudia tena. Lakini watu wengi wakifanya hivyo, huwa ukimwita ni mara moja tu anatokea, unazungumza naye, sawa eh? Anakupa mikataba yake, basi unakuwa tajiri, anakupa na pete yake. Ukivaa hiyo pete unakuwa ni mtu mwenye utajiri mkubwa sana, mwenye kuheshimika kila kona ya dunia utakayopita, na hakuna mtu kukuchezea. Na hata mtu akitaka kukutawala, kukunyanyasa, basi Maimun atamwadhibu na kumuua hapo hapo. Au mtu ambaye atataka kukudhulumu pesa zinazotokana na jini Maimun au tajiri alikupa kupitia jini Maimun, yeye anataka akuibie au akwaje akuibie, akuvamie ndani, basi Maimuni pale pale atawaua hapo hapo, sababu pesa zake hazitaki kuchezewa wala kwenda kufanyiwa vitu ambavyo sio sahihi. Na ukiwa katika mafanikio, basi wasaidie watu wasiojiweza. Lakini Maimun umuombe asilimu, atapokuwa amekuja uingie naye mkataba wa kihalali, ili usije kuwa miongoni mwa watu wa motoni, maana yule ni ibilisi, ni mfuasi wa Lucifer. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa. Ukiwa nje ya nchi usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama jumlisha 255 718 58 9352. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa.
Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, basi usisite kubonyeza alama ya jumlisha kama nilivyokuelekeza hapo. Na kuanzia sasa nitaendelea kutoa masomo ya viumbe, ni jinsi gani unaweza ukawaita viumbe ili uweze kujikwamua na hali ngumu ya kimaisha, ili uweze kujikwamua na umaskini, ili uweze kujikwamua na ufukara, tuweze kusaidia familia zetu, watoto wetu, vijana wetu pasipokuwa na madhara ya aina yoyote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hizi pesa zinatokana na Maimun binti Debak binti Khafifu binti Abu Noah, inshallah.